Mwambie Mungu jidhihirishe kwangu. Mwambie Bwana naomba ujidhihirishe kwangu. Kagua, kagua, faida iko mbele hapa, kagua. Kama bado kuna maumivu baki. Kama maumivu yameisha nenda. Kama bado yapo endelea kubaki. Kama yameisha nenda. Rakozanta rebo zetepa roba rakata yante zonga raba. Achia uzima kwa jina la Yesu. Maumivu bado yapo. Kwa jina la Yesu Kristo, funguka ewe sikio. Funguka. Toka. Pepo wa kiziwi. Toka. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kutokusikia na kuamuru utoke sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie waliokamata sikio wasiweze kusikia vizuri. Mwachie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwachie sasa hivi mara moja. Ziba hili sikio, ziba hili sikio. Nasikia vizuri. Tumpigie Yesu makofi. Funguliwa sikio. Jina lako libarikiwe. Uzima uwe nawe katika jina la Yesu. Amen. Amina, nenda, jina la Bwana libarikiwe. Amina. Jina la Bwana lipigie Yesu makofi. Bwana ni mwema. Hakika tunamtukuza kwa siku ya leo. Krismasi ni Mungu, uzima wa Yesu kuwa dhahiri kwako. Krismasi ni uzima wa Yesu kuwa dhahiri kwako. Usikae, basi sijawaambia mkae. Ukiwa jeshini unasimama, tuko mbele ya Kristo. Labda kama una shida ya kukaa hapo sawa, lakini kama una shida yoyote tafadhali simama. Na inashangaza vijana wa miaka 20 na kitu 30 tunakaa. Tuko mbele ya Bwana, tuko mbele ya heshima. Tujifunze kumheshimu Kristo. Kuna mtu na shida kwenye maeneo haya ya tumbo, maeneo haya ya ubavu, kama ubavu, tafadhali pita mbele. Krismasi ya leo Bwana yuko na wewe asubuhi ya leo, anataka afanye mambo makubwa. Uko hapo na upande huo ubavu, kwenye tumbo, kwa ubavu, kwa upande, shida ya tumbo. Katika jina la Yesu Kristo. Pita haraka tafadhali, nikitaja watu mnapita haraka. Pita haraka, tuko mbele ya mfalme, mbele ya mfalme, yeye ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu, shika mahali unapoumwa. Katika jina la Yesu Kristo, naachia uzima, toka maumivu, toka ugonjwa kwa jina la Yesu. Iwe ni uvimbe, iwe ni aina yoyote ya ugonjwa utajao kwa jina lolote lile, na kuamuru get out. Out of them in Jesus mighty name. Out! Out! Katika jina la Yesu, ninakufuta ile maumivu, ninakufuta ile vichomi, ninakufuta katika jina la Yesu. Tafadhali wewe uliyebaki huko endelea kuomba. Mwambie Bwana akutane na wewe. Mwambie Mungu Krismasi hii nikutane na wewe. Mwambie Bwana Krismasi hii nikujue wewe tena. Mwambie usichoke. Unachokaje? Mbona kupiga story unaongea kwenye simu hata masaa mawili? Mbona kwenye simu unaweza kuongea hata masaa matatu? Kwa nini kwa Mungu unaishiwa maneno mapema? Kuna Mungu anafanya jambo jipya katika kanisa hili. Mungu anafanya jambo jipya kwenye nyumba yake. Tafadhali sana, Mungu anafanya jambo jipya kwenye nyumba yake. Tafadhali sana, naomba uwe makini. Respondi kwenye upako ulioko mahali hapa. Roba zakata. Ninafuta, ninakufuta maumivu, nakufuta ile kichomi, nakufuta toka katika jina la Yesu, nakufuta toka ile kichomi, toka uvimbe, toka, toka katika jina la Yesu, toka maumivu ya tumbo, toka, achia, toka katika jina la Yesu, toka jina la Yesu Kristo, toka Yesu, wewe maumivu, toka, achia kwa jina la Yesu. Get out by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the Rosakaba Zekora Rosakabayande, Rosakabayande, Roshata, Okataba, Rosataba. Nataka nione mtu ana maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa yanaanzia hapa, yanaanzia hapo kwenye wanaita kipanda uso, yani hapa yanakuwa yanakuja hadi huku juu. Kwa ngapi unakuwa na maumivu sana. Tafadhali. Kabayange zoka paradaya. Una maumivu ya kichwa mpaka unaona ni disturbance, yani maumivu yanakuwa makali sana. Krismasi ya leo Bwana anataka Krismasi ni kuzaliwa, tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Pepo na Mungu ilidhihirika. Uzima, Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Bwana. Ndio maana nasema nyinyi mliobaki huko endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana kujue. Baba, asante kwa watumishi wako hao ambao wamepita mbele. Kwa jina la Yesu naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima ndani yenu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maumivu ya kichwa tena. Maumivu ya kichwa toka kuanzia leo na kufuta kuanzia sasa hivi, na kufuta kuanzia sasa hivi, na kufuta by fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Paragayanta koza bagaya sekura kita semperi gato, na kufuta maumivu. Toka, toka. Waliopita mbele, jiachie, jiachie. Ukisikia kulia lia sana. Kuna namna hayo maumivu yatakuwa yanaondoka. Hayo maumivu yanaondoka kwa staili yake tofauti tu. Kaba ya sataka yande osa kaba rago sokoba kante rebo sata entorasa kaba entura bida antorasa kaya. Ninafuta maumivu, ninakufuta maumivu kwa shida ya kichwa kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu maumivu ya kichwa, toka katika jina la Yesu. Toka maumivu, usirudi. Toka shida ya kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Naachia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Naachia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Naachia uzima kwa mama yetu kwa jina la